Naomba usikivu. Naomba tuanze jamani, habari za asubuhi. Nipende kuwakaribisha Baraza la Mitihani la Tanzania leo tarehe 1 Desemba 2022. Karibuni sana, tunawashukuru kwa kuitikia wito wetu vile vile na kujitokeza kwa idadi ya kutosha. Tumewalika kwa kuwa kuna neno la muhimu ambalo baraza kupitia kwa kaimu katibu mtendaji wake angependa kufikishia umma wa Tanzania. Kwa hiyo nitaomba usikivu wenu wakati ninamkaribisha kaimu katibu mtendaji ndugu Athumani Salum kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe alionao. Karibu katibu.
Asante sana. Ndugu wanahabari, habarini za asubuhi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana. Na mimi nikariri kuwakaribisha Baraza la Mitihani kwa mara nyingine, na kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kufika Baraza la Mitihani, basi na wenyewe tunawakaribisha sana. Karibuni kwenye baraza lenu la mitihani la Tanzania. Hii ni ofisi yenu. Kwa hiyo kila tunapowaomba kufika, tunapokuwa na jambo la ambalo tunadhani ni muhimu wananchi wote wa Tanzania wahabarishwe, basi wewe mnajitahidi kufika. Sasa naomba nitoe taarifa ifuatayo kwa malengo hayo hayo, kwamba ili muweze kuifikisha kwa umma wa Watanzania. Na habari yenyewe ni hii kwamba katika mkutano wake wa 148 uliofanyika tarehe 28 Novemba 2022, Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 6 Oktoba 2022. Katika mtihani huo jumla ya watahiniwa 1,384,186 wa shule ya msingi walisajiliwa kufanya mtihani, wakiwemo wasichana 723,027 sawa na asilimia 52.23 na wavulana 661,159 sawa na asilimia 47.77. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa walikuwepo pia watahiniwa wenye mahitaji maalum ambao idadi yao ilikuwa ni milioni 4,221, sawa na asilimia 0.3 ya watahiniwa wote ambao walisajiliwa. Sasa katika hao waliosajiliwa watahiniwa 1,350,881 sawa na asilimia 97.59 walifanya mtihani huo. Na kati yao wasichana walikuwa 709,556 sawa na asilimia 98.14 ya wasichana waliosajiliwa, na wavulana walikuwa 641,325 sawa na asilimia 97 ya wavulana waliosajiliwa. Watahiniwa 33,305 sawa na asilimia 2.41 ya watahiniwa waliosajiliwa hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo utoro na ugonjwa. Kati yao wasichana ambao hawakufanya mtihani walikuwa 13,471 na wavulana walikuwa 19,834. Sasa nitoe taarifa ya matokeo, na katika matokeo haya Nitakayotolea taarifa yamepangwa katika makundi ya umahiri ambao umebainishwa katika jedwali la kwanza lenye kichwa cha habari viwango vya alama katika makundi ya umahiri. Jedwali la kwanza hili mtaliona kwenye taarifa yangu ambayo mtapatiwa. Sasa kuhusu ufaulu wa jumla, jumla ya watahiniwa 1,073,402 kati ya watahiniwa 1,348,073 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 79.62 wamefaulu, ambapo wamepata madaraja ya A, B na C. Kati yao wasichana ni 558,825 ambao ni sawa na asilimia 78.91 ya wasichana wenye matokeo, na wavulana ni 514,577 ambao ni sawa na asilimia 80.41 ya wavulana wenye matokeo. Mwaka 2021 wa 9 na 7 802 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 81.97. Hivyo kitakwimu kuna punguo la ufaulu kwa asilimia 2.35. Japokuwa kwa idadi ya watahiniwa waliofaulu imeongezeka kwa watahiniwa 165,600 sawa na asilimia 18.24 ikilinganishwa na mwaka 2021. Mchanganuo wa ufaulu katika madaraja mbalimbali umeainishwa katika jedwali la pili ambalo mtaliona kwenye taarifa yangu. Aidha, ufaulu wa watahiniwa pia umeainishwa katika masomo mbalimbali katika makundi ya umahiri, na mchanganuo wa ufaulu wa watahiniwa katika makundi ya umahiri ni kama ifuatavyo. Nianze na masomo ya lugha. Takwimu za somo la Kiswahili zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 403,825 sawa na asilimia 29.96 wamepata daraja A, wako kwenye utepe wa kijani daraja la kwanza, na watahiniwa 552,404 sawa na asilimia 40.92 wamepata daraja la B, yani utepe wa kijani daraja la pili, na watahiniwa 250,194 sawa na asilimia 18.56 wamepata daraja la C, utepe wa njano. Na hawa kuanzia daraja la A, B na C ndio tunaosema wamefaulu. Aidha, watahiniwa 104,339 sawa na asilimia 7.74 wamepata daraja la D, utepe mwekundu daraja la pili, na watahiniwa waliopata daraja la A, utepe mwekundu daraja la kwanza ni 37,217 sawa na asilimia 2.76. Hiyo ni kwa somo la Kiswahili. Kwa upande wa somo la English language, jumla ya watahiniwa 59,990 sawa na asilimia 4.45 wamepata daraja la A, utepe wa kijani daraja la kwanza. Watahiniwa 56,569 sawa na asilimia 4.20 wamepata daraja la B, utepe wa kijani daraja la pili. Watahiniwa 279,580 sawa na asilimia 20.74 wamepata daraja la C, utepe wa njano, na watahiniwa 912,708 sawa na asilimia 67.71 wamepata daraja la D, utepe mwekundu daraja la pili. Na watahiniwa waliopata daraja la E, yani utepe mwekundu daraja la kwanza ni 39,086 sawa na asilimia 2.90. Mchanganuo zaidi umebainishwa pia katika jedwali la tatu na la nne, jedwali la tatu na chati namba 1 ya ufaulu wa watahiniwa katika makundi ya umahiri kwa masomo ya lugha kwa maana ya Kiswahili na Kiingereza. Mtaiona jedwali hilo pamoja na chati katika taarifa ambayo mtapatiwa. Kwa masomo ya sanaa, takwimu za somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 58,657 sawa na asilimia 4.35 wamepata daraja la A, utepe wa kijani daraja la kwanza. Watahiniwa 300,708 sawa na asilimia 22.31 wamepata daraja la B, utepe wa kijani daraja la pili. Watahiniwa 600,813 sawa na asilimia 44.57 wamepata daraja la C, yani utepe wa njano, na watahiniwa 353,844 sawa na asilimia 26.25 wamepata daraja la D, utepe mwekundu daraja la pili. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la E, yani utepe mwekundu daraja la kwanza ni 33,951 sawa na asilimia 2.52. Katika somo la uraia na maadili, jumla ya watahiniwa 63,158 sawa na asilimia 4.69 wamepata daraja la A, utepe wa kijani daraja la kwanza. Watahiniwa 582,305 sawa na asilimia 43.20 wamepata daraja la B, utepe wa kijani daraja la pili. Watahiniwa 458,169 sawa na asilimia 33.99 wamepata daraja la C, utepe wa njano, na watahiniwa 202,793 sawa na asilimia 15.04 wamepata daraja la D, utepe mwekundu daraja la pili, na watahiniwa waliopata daraja la A, utepe mwekundu daraja la kwanza ni 41,566 41,566 sawa na asilimia 3.08. Mchanganuo wa zaidi umeainishwa pia katika jedwali la 4 na chati namba 2 ambayo mtaliona kwenye taarifa mtakayopatiwa. Kwa upande wa masomo ya sayansi na hisabati, takwimu za somo la hisabati zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 43,362 sawa na asilimia 3.22 wamepata daraja la A, utepe wa kijani daraja la kwanza. Watahiniwa 133,288 sawa na asilimia 9.89 wamepata daraja la B, yani utepe wa kijani daraja la pili. Watahiniwa 541,623 sawa na asilimia 40.18 wamepata daraja la C, utepe wa njano. Watahiniwa 613,442 sawa na asilimia 45.51 wamepata daraja la D, utepe mwekundu daraja la pili. Na watahiniwa waliopata daraja la A, yani utepe mwekundu daraja la kwanza ni 16,267 sawa na asilimia 1.21. Kwa somo la sayansi na teknolojia, jumla ya watahiniwa 67,071 sawa na asilimia 4.98 wamepata daraja la A, utepe wa kijani daraja la kwanza. Watahiniwa 287,690 sawa na asilimia 21.34 wamepata daraja la B, utepe wa kijani daraja la pili. Watahiniwa 610,839 sawa na asilimia 45.31 wamepata daraja la C, utepe wa njano. Watahiniwa 360,031 sawa na asilimia 26.71 wamepata daraja la D, utepe mwekundu daraja la pili. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la E, utepe mwekundu daraja la kwanza ni 22,362 sawa na asilimia 1.66. Mchanganuo pia zaidi umeainishwa katika jedwali la 5 na chati namba 3 ambalo mtaliona kwenye taarifa ambayo yangu ambayo mtapewa. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani pia limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa hao wafuatao. Watahiniwa 179 ambao wakati wa mtihani waliugua au walipata matatizo na kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au baadhi ya masomo. Watahiniwa hawa wamepewa fursa nyingine ya kurudia kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2023 kwa mujibu wa kifungu cha kanuni za mitihani 32(1) cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Aidha, Baraza la Mitihani shule ya msingi, Kesto Hill shule ya msingi, Green Acres shule ya msingi, Great Vision shule ya msingi, Mtendeni shule ya msingi na Maktaba shule ya msingi. Vituo vyote hivi ni vya mkoa wa Dar es Salaam ambao wanatuhumiwa kufanya udanganyifu mpaka uchunguzi utakapokamilika. Wakibainika kufanya udanganyifu, matokeo yao yatafutwa kwa mujibu wa kifungu cha 4(8) cha kanuni za mitihani mwaka 2016, na endapo hawatabainika kufanya udanganyifu watapewa matokeo yao. Ndugu wanahabari, matokeo ya mtihani yaliyofutwa. Baraza la Mitihani la Tanzania limefuta matokeo yote ya watahiniwa 2194 sawa na asilimia 0.16 ya watahiniwa 1,350,881 waliofanya mtihani ambao wamebainika kufanya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2022. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu 32b cha kanuni za mitihani mwaka 2016 kikisomwa pamoja na kifungu 52 I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura ya 107. Ndugu wanahabari, shule zilizofungiwa kuwa vituo vya mitihani kwa sababu ya kukiuka kanuni za mitihani. Baraza la Mitihani la Tanzania limevifungia vituo vya mitihani 24 sawa na asilimia 0.13 ya vituo vyote 17,935 vilivyofanya mtihani.
Ambavyo vimethibitika kupanga na kufanya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2022 kwa mujibu wa kifungu 48 cha kanuni za mitihani cha mwaka 2016. Na vituo hivi vimefungiwa hadi hapo baraza litakapojiridhisha bila shaka kuwa ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Vituo hivyo ni hivi vifuatavyo: Kadama shule ya msingi iko halmashauri ya Chato Geita. Rweikiza shule ya msingi iko manispaa ya Bukoba Kagera. Kilimanjaro shule ya msingi iko halmashauri ya Arumeru Arusha. Sahare shule ya msingi iko jiji la Tanga Tanga. St Anne Marie shule ya msingi halmashauri ya Ubungo Dar es Salaam. Ukerewe shule ya msingi iko halmashauri ya Ukerewe Mwanza. Karume shule ya msingi iko manispaa ya Bukoba Kagera. Al Hekima shule ya msingi iko jiji la Dar es Salaam Dar es Salaam. Kazoba shule ya msingi kwa halmashauri ya Karagwe Kagera. Mugini shule ya msingi kwa halmashauri ya Magu Mwanza. Busara shule ya msingi kwa halmashauri ya Magu Mwanza. Jamia shule ya msingi iko manispaa ya Bukoba Kagera. Winners shule ya msingi iko jiji la Mwanza. Musabe shule ya msingi iko jiji la Mwanza. Elisabene shule ya msingi iko halmashauri ya Tunduma Songwe. High Challenge shule ya msingi iko jiji la Arusha Arusha. Tumaini shule ya msingi iko halmashauri ya Sengerema Mwanza. Olele shule ya msingi iko jiji la Mwanza. Mastiliti shule ya msingi iko halmashauri ya Chalinze Pwani. Moregas shule ya msingi iko halmashauri ya Tarime Mara. Leaders shule ya msingi iko halmashauri ya Rorya Mara. Kivulini shule ya msingi iko Mwanza jiji Mwanza, na St Severini shule ya msingi iko halmashauri ya Biharamulo Kagera. Ndugu wanahabari, matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi 2022 yanaonyesha kuwa ufaulu wa watahiniwa katika masomo yote uko juu ya wastani isipokuwa kwa somo la Kiingereza. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watahiniwa waliofaulu mtihani imeongezeka kwa watahiniwa 165,600 sawa na asilimia 18.24 ikilinganishwa na mwaka 2021. Wanahabari, Baraza la Mitihani litafanya uchambuzi wa kina wa matokeo haya kwa kila somo na kutoa machapisho ya uchambuzi huo yatakayowasilishwa kwa wadau wa elimu zikiwemo shule za msingi nchini kwa lengo la kuwawezesha wadau kuyatumia katika kuboresha ufundishaji na ujifunzaji shuleni, kuwawezesha walimu pia kwa ajili ya kuyatumia katika kuboresha ufundishaji na ujifunzaji shuleni. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kutumia fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani za mikoa na halmashauri nchini kwa kazi nzuri walioifanya ya kusimamia mtihani huu wa 2022 na kuhakikisha kwamba taratibu zote za uendeshaji wa mitihani ya kitaifa zinazingatiwa katika maeneo yao. Aidha, baraza linawapongeza wanafunzi wote waliofanya vizuri katika mtihani wao wa kumaliza elimu ya msingi PSLE 2022 na kuwataka waendelee kufanya bidii katika kujifunza ili kuimarika zaidi kitaaluma watakapokuwa wanaendelea na elimu katika ngazi ya elimu ya sekondari. Ndugu wanahabari, ili kuweza kuona matokeo, kuwawezesha wanafunzi na wadau wa elimu kuona matokeo kwa urahisi, Baraza la Mitihani limeyaweka matokeo haya kwenye tovuti mbalimbali ikiwemo tovuti ya NECTA, tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tovuti ya TAMISEMI na tovuti zingine ambazo mtaziona katika taarifa yangu ambayo mtaipewa. Baraza la Mitihani Tanzania limewasilisha matokeo haya kwenye mamlaka zinazohusika ili zifanye uchaguzi wa watahiniwa kujiunga na elimu ya sekondari na kidato cha kwanza yatatangazwa na mamlaka husika mara baada ya zoezi la uchaguzi kukamilika. Ndugu wanahabari, nawashukuru sana, asanteni sana.
Tunakushukuru kaimu katibu mtendaji kwa ujumbe ambao umetuwasilishia. Naamini ndugu zangu wanahabari vile vile wameupokea na kuuelewa. Kabla tujahitimisha, tuna nafasi kama kuna mtu ambaye anahitaji ufafanuzi wowote, nitaomba akisimama ajitambulishe na kutaja chombo anachokihudumia, alafu atauliza swali lake. Naomba tutaanza wewe, tutapata pale.
Asante, naitwa Bakari Kiambo, natokea gazeti la Mwananchi. Kaimu katibu, umezungumzia sana masuala ya udanganyifu, udanganyifu, Ambacho kimefanyika mpaka umezungumzia sana udanganyifu, naomba ututajie wa aina gani?
Asante, karibu mkaimu.
Asante, mimi naitwa Godfrey natoka ITV. Mimi nataka nijue mfano umesema kuna vituo 24 vimezuiwa kufanya tena mitihani kwa sababu vimekuwa na udanganyifu. Nitaka nijue je, kuna wanafunzi pia hapa wamesema kama kuna wanafunzi ambao unafanyika uchunguzi kujua kama amedanganya au hajadanganya. Je, nataka nijue je, hawa watoto au wanafunzi ni sehemu ya waliopo kwenye hivi vituo? Lakini pia hapa kuna idadi imesema kama kuna matokeo yamefutwa. Nitaka nijue ni matokeo ya mwaka huu, sijasikia vizuri, ni mwaka huu au ni mwaka uliopita? Alafu pia nitaka sijui nishauri au niulize. Kuna baadhi ambao kama ulivyosema kwamba yanaendelea kufanyia uchunguzi. Sijajua ni inachukua muda gani, labda ni kwa nini isingekuwa wakati matokeo kama mnavyotoa na uchunguzi huo umekamilika, ili haya mambo yanaenda parallel, kwa sababu kama kuna wengine yao matokeo yao yamezuiwa, nahisi kama ambao wamebaki hawajajua matokeo yao wanakuwa katika hali ambayo kidogo kisaikolojia wako vizuri. Na mwisho kabisa, kwenye hivi vituo ambavyo umesema vimezuiwa, nilitaka nijue ni mara ya kwanza amekuwa na scenarios kama hizi, kwa sababu mfano kuna baadhi ya vituo hapa labda nisingependa kuvitaja, hata wanafunzi wamekuwa wakisema kwamba tumefanya mtihani jana, tulikuwa tunasaidiwa labda na walimu na mambo kama hayo. Udanganyifu umekuwepo, wanafunzi wenyewe wakija wanasema. Ni baadhi ya shule tu hapa siwezi kuzitaja kwa sababu ya kulinda hadhi, lakini je, ni mara ya kwanza au washafanya hivi vitu? Na linarudi kwenye swala ulilouliza ukaka, ni udanganyifu gani labda ambao mmebaini mpaka nafuata?
Naomba nichukue swali la hapa alafu tutapata response, kama kuna wengine tutaendelea.
Asante, naitwa Jacob Mwasenda, natokea The Citizen.
Kutoka
Jacob,
Jacob kutoka?
The Citizen.
Okay.
Yeah. Nilikuwa nataka kufahamu kwamba kuna hawa ambao wamefutiwa kabisa, ambao nadhani uchunguzi mmejiridhisha, ndio maana mmesema matokeo yao yamefutwa kabisa, hawa 2000 na. Sasa kama baraza, hawa wanafunzi waliofutiwa hatima yao inakuwaje? Their chances ya kuendelea labda ikoje, au ndo sasa kwenye system kabisa hawatatambulika? Na je, ni kwamba hao yani wao waliofutiwa na vituo hivi ambavyo vimetajwa kama walihusika kwenye hivyo vituo, sasa anayeadhibiwa hapa ni nani? Asante.
Nashukuru, basi tutampa nafasi kaimu katibu mtendaji aweze kurespond.
Asante. Bakari kutoka Mwananchi anasema udanganyifu, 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 udanganyifu huu ni wa aina gani? Kanuni za mitihani zimebainisha wazi utaratibu wa ufanyikaji wa mtihani. Udanganyifu unaweza ukawa wa mwanafunzi mwenyewe. Upo udanganyifu unaofanywa na mwanafunzi mwenyewe, kwa mfano wale wanaoingia na nondo, anakamatwa ameingia na vitu visivyoruhusiwa kwenye chumba cha mtihani. Huo ni wa mtahiniwa mmoja mmoja. Lakini niseme, unapoona kituo kinafutiwa, pengine ninakuwa najibu na swali la mtu mwingine kutoka ITV, maana yake ni kwamba kituo hicho kimebainika kilifanya tunaita organized crime, yani kilipanga na kufanya udanganyifu kwa maana ya viongozi kushiriki kutafuta majibu na kuwapa wanafunzi wa shule husika. Kwa hiyo wanafutiwa wanafunzi. Lakini iunganishe pia sasa, ulisema mbona wanafunzi wanaadhibiwa tu? Hapa hatujataja wale wasimamizi, wakuu wa shule, walimu walioshiriki. Hao wengine unajua wengine wako mahakamani. Godfrey ITV, vituo tunavyovifungia wanafunzi hao wanaochunguzwa, kwamba unashauri ingekuwa ni vema uchunguzi ukakamilika ndio tukatangaza matokeo. Ni kweli, lakini ujue uchunguzi mpaka tujiridhishe kama ulivyosema. Kwa hiyo vituo hivi havipo kwenye vituo vile vilivyofutiwa. Kama tutajiridhisha kwamba kituo kilihusika, na chenyewe kitachukuliwa hatua, lakini na watahiniwa watachukuliwa hatua, kwa sababu sheria Mwanafunzi hatakiwi kufanya udanganyifu. Akifanya udanganyifu mtahiniwa, sheria inasema afutiwe matokeo. Ndio maana nilikuwa nasoma pamoja na kanuni zinazohusika. Lakini pia kituo kinafungiwa. Kwa hiyo hawa uchunguzi wao haujakamilika, kwa maana kwamba bado kuna vitu ambavyo tunajiridhisha, ila tuna uhakika pia kwamba tutakamilisha uchunguzi huu mapema kabla pengine ya muda wa kutangaza wale waliochaguliwa. Lakini hata kama, na naomba niseme, kwa mujibu wa sheria ya baraza, baraza lina mamlaka ya kufuta matokeo ya mtahiniwa hata kama ameshatunukiwa cheti, endapo litajiridhisha pasipo shaka kwamba mtahiniwa huyo alifanya udanganyifu kwenye mtihani. Ndio maana unaona hata kwenye uhakiki wa vyeti watu wamefanya kazi miaka mingi, lakini anakuja kufutiwa cheti chake kinafutwa. Nafikiri hilo mmewahi kuliona. Alisema matokeo yaliyofutwa ni ya mwaka gani? Ni ya mwaka huu. Yaani taarifa niliyokuwa naitoa hapa ni ya mwaka huu, sio ya mwaka jana. Uchunguzi nafikiri nimeshamaliza. Vitu vilivyozuiliwa ni upo uwezekano kwamba hata katika vituo hivi tulivyovifutia mwaka huu, upo uwezekano, inawezekana waliwahi kufanya udanganyifu, lakini hatuwezi kumfutia mtu mpaka tujiridhishe. Kwa hiyo siku za mwizi ni mtihani. Kimsingi hawawezi, sijui kama unanielewa. Unaweza ukafukuzwa kazi bila kufukuzwa ajira. Wanafutiwa matokeo kwa sababu matokeo hayo sio yao, ila hatuwafutii usajili. Kwa maana nyingine, anaweza akaenda shule ya private akafanya mtihani, akifaulu anaendelea. Hatumfutii usajili. Usajili wa mtahiniwa ni haki yake, lakini tunamfutia matokeo yetu kwa sababu hayo matokeo sio yake. Sasa kama amepewa majibu alio anapata hesabu 80, hiyo hesabu 80 amepata yeye, si sio yake. Kwa hiyo tunafuta matokeo, hatumfutii usajili. Nafikiri nimekujibu. Jambo jingine kama lipo, muda sio rafiki pia.
Basi tunaomba swali la mwisho tunapokea pale kwa mama.
Naitwa Fatuma Mwinyi, niko gazeti la Uhuru. Mara nyingi tukija kwenye masuala ya kutangaza matokeo tushazoea kusikia shule 10 bora, shule 10 ambazo zimefanya vibaya, sijui halmashauri hizi ziko vizuri katika kiwango fulani. Mwaka huu imekuwa tofauti. Tungependa kufahamu kwa nini iko hivyo.
Kuna lingine, mruhusu na huyo hapo.
Haya mama, karibu.
Asante. Mimi naitwa Tiana George, natoka Azam. Na hapo hapo nitaka kuongezea Fasnati kuhusiana na hata mwanafunzi bora kitaifa hatujajua. Lakini swali langu ni kwamba mtazamo wangu kwamba kama shule inafanya udanganyifu, labda uongozi wa shule ndio umetafuta matokeo ukawapatia watoto, kwa nini tunawaadhibu hawa watoto? Kwa sababu yani naona kama vile mtoto unajua akiwa shuleni anapokea kila kitu kinachotoka kwa mlezi wake, yani sawa sawa akiwa nyumbani kachote maji ataenda kuchota maji, lakini amepokea kutoka kwa uongozi wa shule. Tunawaadhibu watoto. Sijui hili limekaa vipi katibu, ningependa kuelewa.
Asante. Naomba nijibu kama ifuatavyo. Nafikiri aliyesema kutoka Uhuru, gazeti la Uhuru, amesema mara nyingi, mara nyingi. Ukisha kusema mara nyingi maana yake unaishi kwa mazoea. Mara nyingi. Tradition, sio? Unaishi kwa mazoea. Sasa naomba tuondokane na mazoea. Taarifa niliyowapatia mtaipitia na muone kwamba taarifa hiyo ndio inafaa kuwasilishwa kwenye umma wa Watanzania. Ndio hasa inafaa. Pengine sio hiyo na ya mazoea. Kwa hiyo naomba uelewe hivyo. Lakini utapata taarifa detailed ambayo utaiona na itakuwezesha kujua hali yetu iko wapi kielimu. Sio hiyo ya kumtangaza mtu mmoja katika watu 1,300,000. Sio kama mnanielewa. La pili, mwanafunzi bora wa shule 10 bora. Tumezoea, yani mazoea. Watoto kwa nini waadhibiwe? Konsani hii kama mzazi unaipata. Kwa nini mtoto aadhibiwe wakati mwalimu ndiye amempollute?
Watoto hawa kama nilivyosema hatuwafutii usajili, lakini tunaanza kuwafundisha kwamba Ekaristi wanapata wakiwa na muda gani, kwamba kuiba ni dhambi. Kuiba ni, kwa hiyo tunawapenalize, ndio maana tunasema hatufuti usajili, wanaweza kwenda private. Kuiba ni, wafundisheni watoto wenu kuanzia wakiwa wachanga, wadogo. Asanteni sana.